Nitaongea na mdomo. I think kila mtu si ananisikia. Munisikii?
Sasa ni nini? Si uchukue tu na mic.
Mosi unaenda na time. Mimi ndio nakufuata.
Haya. Asante sana Mr. Speaker. Almost Jakababa 1 hour.
One hour.
Mr. Speaker, nitaenda kwa mada direct. Tuliingia kwa nyumba usiku kama wenye nyumba wako tumepatikana.
Ngoja.
Mr. Speaker, jana nilikuwa kwa kiti yangu, nasikia simu kwa simu ya kiti inaingia kwa simu yangu, ting ting, kuangalia breaking news, Kabogo Mutahi Kagwe, COVID-19 inarudi. COVID
Hata imeanza.
So Mr. Speaker, Uhuru Kenyatta alidanganya Raila Amolo Odinga.
Kabisa.
Uhuru alisema zake 10, Ruto 10. Tukadanganywa jinsi wanaenda maandamano. Sisi tumefanya maandamano kutoka kitambo, hatukufika bungeni na hakuna siku hata moja tulichukua jeneza tukaenda maandamano. Ingekuwa ni maandamano ya Raila, mumeenda maandamano,
Amolo Odinga. Hey.
mumeingia mpaka bungeni, mungekufa wote. Jezi ulisikia Jezi wamekufa? Ingekuwa ni maandamano ya Raila, ati Jaluo mumeenda parliament, nyinyi wote chua.
Hiyo ndio ilikuwa target yao.
Mr. Speaker, tumepigwa 10-0. Saa hii kwa CS 24 12 Mount Kenya. Raila kadanganywa, kapewa 4, tukacheka, tukakula na tukakunywa. Kumbe tumepimwa.
Wanatupima hewa.
Ambia chukua huu mjenga peleke juu.
Enda nyamaze huko.
Tunapimwa. Tulikuwa tunadhani tumepata, kumbe tumepatwa. Mr. Speaker. It's so sad, Mr. Speaker. Mimi niko na 100 Raila Amolo Odinga atapata kiti ya AU. Nimepunguza. Mr. Speaker, nimepunguza. Wale wale tu wataki apate AU wamechukuliwa, wameingizwa kwa serikali. 4 12 4 12 sahi. Tulipewa 4 sahi wamepewa. Sisi hatuko, tunahama. Raila, tutoke.
Amolo
Hao watu walitupima. Uhuru alidanganya Raila.
wanatupimia hewa. Uhuru si mtu mzuri. Uhuru si mtu mzuri. Uhuru si mtu mzuri. Wewe ni mdanganyifu.
Enda, umedanganya Raila.
Ninyi wa Kikuyu kwanza, Uhuru wewe si mtu mzuri. Wewe si mtu mzuri.
Mr. Mr. Speaker, Mr. Speaker, umesikia venye leo mtu wa Mount Kenya ameongea na kuambia niko hapa Jacaranda, zile vitu zote zilianza kufanyika kama Ruto ana campaign, zinarudi,
Wameanza mpaka kusherekea.
zinarudi,
Wameanza kusherekea mpaka kwa mtaa.
zinarudi.
Atianegere ginya ogete ya tira bainasi.
Na tusipochunga, tusipo baba so Mount Kenya 12, State House hii aterere Ngai nĩ mwega necoka negũthiĩ wataongea Kikuyu.
Wameanza kusherekea. Modo wito. Godie na Korea na modo wa Jehova.
Mr. Speaker, dakika moja nikimalizia.
Pika balance.
Mr. Speaker, nikimalizia. Oh, Ruto ameangalia watu, akaangalia, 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 akaona oh, Wakenya wako na pesa zaidi na penye wanaweza peleka pesa hakuna. Wacha niongeze masinari watuibie zaidi. Ameongeza wengine, na watu tunaambiwa ati serikali ni hustler.
Wakipeleka Mount Kenya.
Mutahi Kagwe ni hustler, Mutahi Kagwe ni hustler,
Murkomen ni asla.
Kipchumba Murkomen ni hustler. Kenya itaibwa yote.
Hata tutauzwa si wote.
Hii serikali, baba, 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 Jacob Amolo, baba, angalia vitu macho mbili.
Agwambo! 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 Hata usiende! Odinga!
Baba, angalia vitu. Baba, angalia vitu.
Agwambo! Zinafanyika na umenyamaza.
Tusipochunga, baba umenyamaza. Kwa nini? Ruto akichagua 12 tulipe nane, jana zilikuwa nane. Raila analala, angalia TV, anasikia kitu imelea ting ting, angalia TV. Nani? Oh, Mwangi wa Iria. Nani? Peter Kenneth. Ati rafiki yako.
Sini hao.
Ruto ni panya, anakukula na kufanyia uff, ndio usisikii.
Wewe Ruto,
Na Raila hajaenda. Je, baba akienda
tutauzwa si wote mpaka Masilvani.
sasa tuko 50-50. Baba akienda tutateseka zaidi,
Venye tunavyoteseka.
asipoenda pia tutatekwa.
Oh, yeah. Nitarudi.